Tukiwa tupo msibani kwa marehemu Mzee Korongo, mbele yako ni mwanadada Shamsa Ford ambaye ni mwigizaji mkongwe, wengi mnamfahamu, naye ni mmoja wa waigizaji ambao wamefika hapa kwa ajili ya kutoa pole. Shamsa, poleni sana.
Asante, nashukuru.
Sawa, umefika msibani kwa marehemu Mzee Korongo, labda tungependa kufahamu taarifa za kuugua kwake ulizipata lini?
Kikweli taarifa za kuugua kwa sababu nilikuwa nimesafiri, nilipata juzi wakati na shoot location, ndo atakuwa anasema kwamba anaumwa. Tena alinipa taarifa ni Mbembe ambaye ndo rafiki yake, akamwambia tunaelekea Mwananyamala anaumwa mwenzetu. Nikasema oh, basi kesho inshallah tutaenda wote, sababu tamthilia tuna shoot wote mimi na mzee Mbembe.
Labda ulikufafanulia ugonjwa gani ambao alikuwa anaumwa mzee wetu?
No, kikweli sikuuliza. Sikuuliza.
Ulishawahi kufanya naye kazi?
Nishai kufanya naye tamthilia moja hivi. Yeah.
Alikuwa ni mtu wa aina gani wakati ulipokuwa naye kwenye kazi?
Ni mtu ambaye kiukweli ni mcheshi sana, anapenda utani, muda utani ni ngumu sana kumkuta mzee Mbembe yani amekasirika, amenuna, ni ngumu sana. Yani ni mtu ambaye kiukweli alikuwa ni baba wa tasnia. Mtu yote unaweza ukamtania, unacheka hivyo. Kuna muda unasahau kama ni baba, unaona kama kijana mwenzio. So ucheshi wake kiukweli utamisiwa sana. Yeah.
Sawa, kwenye kuigiza kuna sini mbalimbali ambazo huwa mnazifanya mle. Labda Mzee Korongo ambaye ni marehemu kwa sasa alikuwa anapenda sini gani hasa kwenye kuigiza?
Alikuwa anapenda uchekbude, yani brother ameni fulani.
Kibobu.
Yes, uchekbobu. Yaani unaitwa uchekbobu? Sio si wazee tena tujuagi kuongea hivyo vitu. Uchekbobu si ule brother ameni ya mimi Na miaka 58 sasa hivi.
Mzee gani? Mtoto mmoja tu.
So yani ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuvaa kibraza meni, avae macheni, atembee kibraza meni vile. Yani kikweli alikuwa ni mtu mwema sana sana.
Baada ya taarifa za kifo chake, tuliona watu wengi waliweza kumposti mtandaoni, wakaongea mengi mazuri ya marehemu Mzee Korongo. Unadhani kwa nini watu mtu akishafariki ndo wanaanza kuzungumza yale mema yake? Hii inaleta picha gani ama ni nini hasa huwa kinapelekea hivyo?
Kibinadamu marehemu asemwe vibaya, wewe uogope kumsema marehemu. Kwa lazima umpe sifa nzuri, lakini si kwa sababu eti amefariki, yani inajulikana kwa kila mtu. Hata hizi sifa nazitaja mimi sasa hivi ndio utazikuta kwingine pia zimetajwa hivyo hivyo. Yani sifa zake zilikuwa zinajulikana wakati yupo hai, mcheshi, ana upendo, ni mtu ambaye hanuni, habagui, ukimwita kwenye kazi faster, yani mtu ambaye anapenda sana kazi yake, asumbui location. Yani kwanza ukisikia yupo unafurahi, unaenjoy muda wote. Yani yeye na Jengua, yani ulikuwa ni wazee ambao nawapenda sana kikweli. Yeah.
Kuna ushirikiano sana na Jengua.
Sijui kama ulikuwa unashirikiana, lakini tabia zao tu nilikuwa naona zinaendana. Yaani nilikuwa nikishoot nikisikia Jengua yupo, nachanganyikiwa nafurahi. Au yeye yupo basi nafurahi sana. So kikweli tasnia tumepata pigo kubwa sana, lakini mwisho wa siku sisi ni binadamu na inatufundisha kwamba we are nothing in this world. Hakuna mtu special, we maarufu sio maarufu, wote tunakufa. So tujifunze pia kufanya mema kwa akiba yetu ya kesho, endapo kesho ukisikia tena ndo Shamsa Ford imekuja kama hivi, mwe mna mema ya kuniongelea, sio ya kutunga. Yeah.
Mbona waigizaji siku hizi mnazushiwa sana vifo? Hata ukiangalia mwaka juzi, mwaka mmoja uliopita, marehemu Mzee Kongolo alizushiwa kifo. Sasa nadhani kwa nini waigizaji mnahusishwa sana vifo, mnazushiwa sana vifo? Hii ni nini?
Ni tunazushiwa kwa sababu ni watu ambao tunajulikana, mtu kiumwa kidogo kafa. Yaani watu ambao tunajulikana ni rahisi sana mtu kukuzushia, lakini kuna wengine pia watu wa kawaida ambao wanazushiwa kafa kisa tu kazidiwa sana kuumwa afu kumbe hajafa. Kama ni kipindi kile cha marehemu Majuto walimzushia kifo zaidi ya mara 100 na hisi. Lakini mwisho wa siku mpaka Mungu alipoamua. Kwa hiyo ni kawaida, sababu sisi tunajulikana, tunaonekana, mtu akisikia unaumwa afu ghafla akasema umekufa, ni kawaida.
Ndani ya miezi minne tumepoteza wasanii wa tatu wa comedy. Namzungumzia mzee wetu, namzungumzia Eriki juzi, lakini na Bi Hindu. Kwa wasanii wengine ambao mpo mnatazama kwenye tasnia na maisha ambayo huwa wanaishi huko, mnajifunzia nini kupitia hivi vifo vya wasanii wenzenu ambao wamefariki ndani ya hii miezi minne?
Kikweli tunaogopa. Sema kwa Mungu tunaogopa. Tunaogopa. Sasa kama unakumbuka hata kipindi kile cha zamani kuna vifo vilitangulia Kanumba, mara damu kuambiana, mara sijui nani, mnakuwa mna hofu, lakini najua kila nafsi itaonja mauti na Mwenyezi Mungu ana sababu ya kuwatanguliza wenzetu, sisi tuliobaki nyuma tutende mema. Anatukumbusha kwamba hey, hata uwe nani, una followers 100, una kuokoje, una star gani, ipo siku na utakufa. Kama mwenzako katangulia na utatangulia. So kama unajilinga na ustar So ni wakati wa wasanii kubadilika.
Badilika.
Siku zote tunakuwa tuwe kwenye mstari wa kunyooka ya dunia. Sisi ni vijana tunakutana mengi, lakini hatutakiwi kusahau kwamba pamoja na ujana lakini tunakufa.
Shamsa amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye unawachanganya pia watu. Mara umeokoka, mara Uislamu, mara hivi watu hawaelewi Shamsa yuko wapi. Kupitia hivi vifo, utakao tuambie sasa hapa sasa hivi Shamsa yuko wapi?
Mimi sijai kuokoka. Sijawahi kuokoka. Mimi ni Muislamu dini yangu, lakini pamoja na Uislamu wangu mimi ni mtu ambaye nathamini na kuheshimu dini zote. Ndio maana nimezaa na Mkristo, mtoto wangu Terry ingawa ni Muislamu na kwa sababu naishi naye mimi. Kwa hiyo mimi sibagui, kwa sababu mwisho wa siku naamini kwa Mungu watu watakaoenda wa uhakika ni wale wenye matendo yao ya uhakika, nafsi zao, lakini si dini ndio kwamba itakupeleka peponi. Ingekuwa ni dini basi ungekuwa mtu na uhakika kwa niko Muislamu au Mkristo, usitende mema utende maovu, unajua unaenda peponi. Kwa mwisho wa siku matendo yako wewe ndio atakayokupeleka peponi, si mavazi, si dini yako, si chochote, matendo yako wewe. Kwa mimi naheshimu Mkristo na uheshimu Muislamu. Kwa leo si Muislamu tukashangaa nimeolewa na Mkristo, yani chochote tu.
Kwa hiyo tutegemee kumuona Shamsa mpya Ustazati.
Inawezekana, namuomba Mwenyezi Mungu pia nijalie, ndio maana uza madira anipe mwisho mwema, niwe mke bora, nivae Kiislamu, kistala, nipate mume anistiri, niache kuzini. Yote naomba Mungu heri.
Kwani sasa hivi bado unaendelea kuzini?
Sasa nitafanyaje? Ndoa ishavunjika ndugu yangu.
Au unatamani kuendelea kule kwa rais wa kitaa?
Wapi?
Kule rais wa kitaa?
Nani?
Bwana Shamsa.
Nani simjui.
Rais wa kitaa?
Sio masela.
Nei, True Boy.
Ni mshikaji wangu bwana. Mimi sina mtu, mimi niko mwenyewe, niko single.
Ah, Shamsa.
Kweli nipo single ndugu zangu. Niombeni dada yenu mpate na mimi mtu wa kunistiri, nimechoka.
Asante. Asante.
Asante.
إن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة